Niachieni bwana, niachieni. Mnanikamata kwa kosa gani? Nimewakosea nini?
Utajua kituoni.
Siwezi kwenda kituoni bila kujua kosa langu, niachie. Tena mlivyokomaa hivyo, muone hata aibu kumshika mtoto wa kike.
Twende tutajua mbele.
Sheria gani iko hivyo? Mimi mwenyewe najua sheria. Baba yangu alikuwa mwanajeshi kitambo, ona ndio ananisikia.
Kama unajua sheria utainyosha mbele safari, tuondoke.
Hebu niache.
Twende, twende, twende.
Na wewe usije ukaniletea uchulo, mimi sijafa hata kulia.
Ah,
Naenda narudi kabla hujamaliza kufagia. Hebu niachie, yani ulivyokomaa hivyo unashika nini babu? Niachie. Tena nitawapigia kelele hapa, mmekuja kunibaka chumbani kwangu.
Aya, songa mbele. Songa mbele.
Ah, niachie naenda mwenyewe.
Haya.
Nyi vipi mijitu imekomaa mnanishikashika manake nini? Niachieni, mimi nimeomba naenda mwenyewe. Au niwakimbie? Ah, basi basi babu naenda. Yaani mnachukulia leo mmeniweza kweli. Yaani leo mmezingua sana mama. Hebu ngojeni kwa sikilizeni. Mbona mimi siku nyingine huwa nawalipa vizuri? Ukiona hivyo biashara yangu imeenda vibaya. Katika siku ambazo sijapenda ni leo. Mnakujaje nyumbani kunifanyia fujo? Utafikiri mimi na nyinyi hatujawahi kufanya kazi hata siku moja? Maana yake nini? Mnakuja pale kwa wadogo zangu ikiwa nilishawaambia hii kazi mimi naifanya sitaki wadogo zangu wajue. Mbona mnanifanyia mambo ya makusudi?
Na ndio maana mimi nimekutoa pale kukuleta huku.
Sasa usingenitoa kivile.
Hebu fanya mpango bwana, tuondoke bwana. Maneno mengi ya nini?
Dai, leo mmekuja na timing mbaya. Yaani hapa najiuliza, hii hela naitolea wapi ikiwa kila siku wenzenu wanazunguka huku wateja wangu wenyewe ndio hao hao mnawakamata. Mimi nitamuuzia nani? Ah, sawa, haina shida, nyinyi nendeni, mimi nitawatumia.
Ah ah, we nakujua. Toa sasa hivi hapa hiyo.
Sawa. Haina shida, leo si mnaniweza. Hii hapa.
9.
Mbona hiyo ndogo afande?
Achana naye, inatosha. Mtu mwenye mhangaikaji tu.
Eh, niambie.
Oya, kwani wale maskari kumalizana nao mwanangu? Mbona pesa yote ya faida nimekupa? Alikuwa anataka tu waje wachukue mzigo.
Ah, achana nao. Kwani wewe uko wapi? Maana tusiandikie mate wakati peni ipo.
Mimi nipo nyuma hapa kwa Mashevi hapa.
Ah, hapo anapouza gongo kwa Masijali nyuma hapo.
Eh, hapa hapa.
Haya, nakuja. Poa poa.
Wewe shida nini? Mbona unalia?
Dada amekamatwa na maskari na sijui tatizo ni nini.
Sasa wewe ulishindwa kuuliza unampeleka wapi mpaka unaondoka naye? Aya, umempeleka kituo gani?
Sijui hata amempeleka wapi na umemchukua hapa mkuku mkuku ameondoka naye.
Hivi wewe chizi nini? Ilipaswa utumie akili na kuwauliza unampeleka wapi kabla hujaondoka naye. Aya, kwa mfano sisi hapa sasa hivi tunaanzia wapi? Labda wamemteka na sisi hatujui. Siku nyingine utakiwa utumie akili, sio unakimbilia kulialia. Kulia ni nidhamu ya uoga, mjinga wewe.
Wewe mwenyewe ungekuwa una akili Dal Masudi asingekudanganya.
Kuna jukumu kidogo nalimalizia nyumbani. Nitakuja muda si mrefu. Subiria kidogo nitakupigia. Sawa. Vipi, mbona nistua kama hivyo? Kuna kichwa kingine?
Yaani kila ukiniona mimi unaanza mambo mabaya tu, mambo ya kutoa mimba. Kwani wewe uko shule ulienda kusomea kuchokona chokona wanawake? Tena ukifanya masiala nitakuletea wageni pale kwenye kiduka chako. We haya tu. Ila tuachane na hayo zote mbwembwe tu. Mimi nilikuwa na shida ndugu yangu. Nilikuwa naomba unisaidie 20,000 tu. Niende nikanunue kijola, maana kuna shughuli kwa mama za moyoni. Na kama unavyojua huku kwetu, ukikosa sare wewe ndio unakuwa bango. Fanya mchakato.
Yaani unajua umechelewa kidogo tu. Muda si mrefu nimetoka kumtumia mtu pesa.
Hiyo naijua. Haina hata tofauti na ile subiri kidogo na kutumia au kuna hela naisikilizia. Wewe baba fanya mchakato. Kwani wewe dokta au nesi? Hebu nigee bwana, uwezi kukosa hiyo 20,000.
Sikiza nikwambie. Labda hapa cha kukusaidia hicho kiasi unachokihitaji mimi sina. Hapa nitakusaidia 10,000 tu.
Ah, sio mbaya, nitafanyaje? Mkono mtupu wa ulambwi, maana kuzurura kote nije hapa nikose kitu. Fanya mchakato ndugu yangu.
Sawa.
Sina sehemu yote ya kujiongezea, hapa hapa najipoza. Asante. Hapa kidogo ndugu yangu umeonyesha wanaume wako.
Sawa, lakini unajua una mambo mengi wewe.
Mimi sina hata mambo mengi. Hayo madogo utayaona kustaajabisha zaidi ya hayo. Tena mwenyewe utashangaa. Haya ndugu yangu, siku nyingine unaniita nikusaidie saidie vinguo hivi, mikono inachubuka, au fanya mpango nikutafutie demu, maana mimi umenishinda.
Sasa Dalali Masudi, mimi nimekuja hapa. Uje wangu ule mteja wako analalamika kwamba hela yake hutaki kumpa.
Naomba nisikilize mzee wangu. Kuhusu yule mtu wewe achana naye. Kwa sababu mimi aliponifuata mara ya kwanza nilimwambia kabisa nikupeleke kwenye nyumba ya vioo ili ukiwa unapita pale kwenye dirisha lako pale uwe unajiangalia, yani unajiona tu. Sawa. Lakini yeye akawa hataki, anataka nyumba ya bei rahisi. Sasa mimi ningefanyaje? Na nilishampa urahisi wa kumpeleka kwenye nyumba ya vioo ili hata dressing table asinunue.
Sasa ujue mimi ndio mjumbe wenu hapa. Kwa hiyo malalamiko anipe mimi. Mimi naona kama utashindwa kumpa hela yake, mimi swala hili tutalipeleka mbele.
Sasa wewe ukisema hivyo utakuwa unakosea. Sawa? Kwa sababu mimi mwenyewe nilivyompeleka kwenye ile nyumba aliona kabisa kuingia nyumba kubwa tu tunaruka kizingiti. Sawa? Yeye akahisi kama ufahari, yani akahisi kama tunatoroka bwenini hivi. Umeona? Kwa sababu hata godoro lake tunaliingiza ndani tunarushiana. Tena sio kurushiana, tunaonana na bwana nalileta hilo. Lilete. Mimi kiki kiliti nimelidaka. Sawa. Sasa leo tena nakuja kuambiwa chumba kinajaa maji jamani na kizingiti kile.
La msingi umpe hela zake. Usipompa hela zake nakwambia kwa mara ya mwisho, mimi nakupeleka kwa mwenyekiti.
Nisikilize mjumbe.
Mimi siwezi kukusikiliza, mimi naondoka.
Lakini sema yule jamaa mwenyewe tu alikuwa mbishi. Mimi nilishamwambia mapema tu. Sawa. Ile TV yenyewe tulinusurika pale, nusu tuivunje. Eti naweza kudaka. Naweza kudaka lile kama kombora. Iriki mama.
Sado. Vipi mshikaji wangu, mbona haraka? Eh?
Yaani unajua hapa nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa hata sielewi. Dada amekamatwa na maskari. Na tena kwa maelekezo niliyopewa nimeambiwa kapita njia hii.
Kwa mshikaji wangu umeacha kazi zako zote kabisa unamtafuta dada yako Posa.
Mm.
Jamani. Hebu nenda kafanye mambo yako. Yule mtoto wa town bwana atarudi mwenyewe. Mbona uko na wasiwasi wewe? Achana naye. Yule mtoto atemeke yule. Sisi tunamjua atarudi mwenyewe. Kafanye shughuli zako, unajipotezea muda. Hey.
Mbona nipe imani kwa atarudi? Au kuna kitu nakijua wewe?
Kwenye kitu ambacho kusema nakijua, hapana, hamna chochote ninachokijua mimi kuhusiana na yeye. Ila tu yule ni muongeaji sana. Na hasa akiwa na jambo lake yule hakubali kushindwa. Sisi wenyewe watoto wa Temeke, watoto wa kiume wa Temeke wazawa, hatumuwezi. Sembu sao maskari. Mimi naamini hawezi kufika nao popote pale. Yule anarudi. Kuwa na amani Sado. Kafanye mambo yako. Afu kingine Sado. Mbona kwa unanichanganya sana? Eh?
Najitahidi kufanya kila kitu kwa ajili yako, kila kitu. Lakini unielewi. Kwani mimi nakosea wapi jamani?
Wewe, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Alafu nishakujibu.
Umalaya tu. Kwa hiyo watu wote hujawaona kuwatongoza mpaka wanakuja kumtongoza mdogo wangu.
Hamna, alikuwa anakutafuta tu.
Toka lini? Ana ugeni gani huu mpaka aniulizie kwako? Na wewe ondoka nyumbani. Toka.
Dada, kwani ulikuwa wapi?
Mimi na tumeanza lini kuchungana? Nimekuwa mtoto mdogo mpaka utake kujua nilikuwa wapi? Nimekwambia ondoka. Sasa ole wako anza kupitia kwa vibwana bwana vyako hivyo. Muone kwanza. Na wewe acha tamaa nini? Yaani
Posa umesharibu.
Achana naye mjinga mjinga huyo. Wala sikuchoshe.
Posa unajua mimi yusho sana. Unajua kabisa wewe jamaa anakuja kila Jumatano. Na nimekupa faida yote ili umalizane nao. Hata sijui unataka mimi nikamatwe mshikaji wangu. Mbona unaletea mapepe? Una lengo gani kwanza?
Yaani nimesahau kabisa kama wale watu wanakuja kila Jumatano. Ningejua hata lile salio lao bora ningekuachia wewe. Shida wale wakija wanakuja hata bila taarifa. Nisamee tu ndugu yangu. Vipi lakini vimebaki vingapi?
Sio zimebaki ngapi mwanangu? Wewe umezingua. Unajua kabisa mimi pale mtaani, afu mimi niko na faza na nisa ingetokea jao pale ingekuwaje? Au kama unataka kunichomesha niambie tu mwanangu, nataka nikucholeshe. Sio kuletea habari hizi mwanangu. Zimebaki mbili, mbili yenyewe nataka nivute mwanangu. Na rosto kinoma. Simuona shida magongo tu hapa.
Sawa basi ndugu yangu, acha kulalamika kama mtoto wa kufikia. Mimi wale maaskari walifika mpaka nyumbani. Nikawapa kisalio chao wameondoka. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Si unajua tena mimi sinaga ubabaifu. Sasa kingine ninachokuomba, sihitaji wadogo zangu wajue. Ongea nao, panga nao, lakini masuala ya biashara yangu mimi wasiyafahamu. Kwa sababu gani? Wale wanafanya ujinga wao, lakini mimi wadogo zangu bado nawapenda. Matatizo yangu nataka nibaki nao mwenyewe, sitaki wayakute wao.
Kona mwanangu Posa, mimi na biashara tumeanza kufanya jana au? Au tumeanza leo? Hebu achana na hizo mambo bwana. Vipi wewe? Mimi njaa inaniuma kwanza mshikaji wangu.
Tena ndio nataka kulipiza kisasi tena. Shida zako zote nataka kumalizia hapa hapa kwa sababu nimekukosea. Usijali, kawaida yetu sisi watoto wa Temeke tunachelewa kula, lakini tutakula hata saa 8 za usiku.
Mimi nataka miguu ya kuku na viazi.
Haina shida, hata ukinitaka mimi utanipata.
Pata chuma hiyo.
Nizimweko maana la moto.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Posa nimemkuta.
Dada amepatwa na matatizo.
Matatizo? Mbona kunipa taarifa?
Kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Mkuta, ni shemeji yako kwa Posa.
Jina sio geni. Kwa maana hata yeye mwenyewe nilikuwa namsikia akiliongelea ongelea sana, lakini sikujua kama ndo unafanania hivyo. Karibu, ila aliniahidi kuwa atarudi. Kwa hiyo karibu ukae.
Za saizi. Njoo. Njoo bwana. Ndugu yangu, dada nimeonana naye.
Wewe.
Tena kule muonekano uliomkuta nao pale, inaonekana kashamalizana nao maskari wake.
Wewe. Sasa umemwacha wapi?
Ah, nimemwacha naongea na nani yule Somba Somba. Si unamjua yule kijana kwa ananifuatilia? Aya, nayo mwenzetu. Umepata mgeni mpya?
Mgeni mpya? Yule shemeji yako kwa Posa.
Wewe usiniambie. Wewe ina maana dada ndo kafikia stage hiyo? Mtu ana sura kajambazi, wewe una sura kabisa imegoma ile shoga yangu.
Ni bora hata angekuwa jambazi. Sura imekataa kufa ndugu yangu.
Sikiliza nikwambie. Hapa mimi nina issue. Sawa? Nitafutie mteja. Shida yangu mimi 8,000 tu. Wala sitaki hela nyingi.
Sasa ndugu yangu simu yenyewe hii nikiuza 8,000 mimi nitapata shilingi ngapi sasa?
Bwana wewe utauza shilingi ngapi hiyo utajua wewe. Mimi ninachotaka 8,000 na shida zangu. Wewe umeniambia una njaa? Fanya mchakato hiyo, uza kitu hiyo, nenda kanunue miguu ya kuku, sijui nini unaovitaka.
Hapo utakuwa unazingua sasa. Mimi nikiuza 8,000 mwanangu mimi hapa sipati hela. Kwa hiyo kama vipi hapo mimi kuleta hata 6,000 tu itakuwa baridi.
Mimi nimekwambia nataka 8,000, sitaki iwe pungufu au izidi. 8,000 cash baba. Na shida zangu mimi mwenyewe, sio watoto wa kike sisi. Sawa. Baadaye.
Uje leo basi jioni.
Imeisha baba mtu, ila usivute sana. Kakao na kamia.
Kwa vipi hapo?
Nimebisha sana hodi kule mbele nikaona kimya. Nikaamua bora nije huku, lakini nashukuru Mungu huku nyuma nilivyogonga tu na wewe umetokea. Ila nia na mazumuni ni kuja kuonana na mzee wako. Ila ninaamini wewe taarifa utamfikishia. Au sio bwana?
Mbona unachekesha chekesha mtoto wa kiume? Ulikuwa unataka umpe taarifa gani mzee wangu?
Mwambie Dalali Masudi kasema lile jambo la yule mpangaji mimi alinihusu tena. Akaonane na mwenye nyumba yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sitaki mambo ya kufuatiliana fuatiliana.
Alafu mwanangu umeanza kistaarabu ile, nikajua mtu sasa na mwishoni unaleta dharau, si ndio? Alafu sikiliza, kama vipi tafuta muda unaye na mzee mwenyewe mzungumze mmalize. Alafu wewe mbona smart mtoto wa kiume, unatakiwa ujikaze, kazi zipo kibao, unang'ania udalali. Waachie wazee. Mimi nimetoka huko nikajua mteja wangu nije nifanye biashara nichukue hela, kumbe wewe sifala tu wewe.
Kwa hiyo hivi vyote nilivyoviongea hapa kwamba havina umuhimu wowote. Ila ningekuwa mteja wako wa bangi ningekuwa wa muhimu. Bro, acha dharau. Bro, acha dharau.
Wewe sikia hapa kwangu, umesikia? Usinilete dharau mwanangu. Hapa kwangu ndakuchenchia, ndakupiga mbisu, ndakupiga mbisu. Toka hapa kwanza, toka.
Lakini mimi si nimekwambia
Toka! Sasa vitu vyangu kibao kwa sababu ya wajinga kama nyinyi.
Wewe mvuta bangi mkubwa wewe.
Oh, azama ndichi hapa nje jao mwanangu. Hapa ubaya ubwela. Gusa achia twende kwao.
Mimi hata siamini kama dada anaweza kuwa na mtu kama yule. Labda saa nyingine gia tu. Ngoja tuone itakavyokuwa.
Haya, hapo vibunge vya nini tena? Maana sioni spika wa bunge wala wabunge wenyewe. Kwa ninavyowajua nyinyi hapo mnaongelea umbea. Hamna lolote cha kudiscuss nyinyi cha maana. Hata shule yenyewe hamjaenda, mna discuss nini?
Sasa dada, yule mgeni wako.
Ai, huyu baba jamani. King'ang'anizi kama tai na koo. Katoka pale na minywele yake mbele mbele nyumbani kwa watu. Minywele ile hata haoni aibu kama katoka baridi.
Sasa huyu mwenzangu nenda kamuulize yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi binafsi yangu nimemkuta hapa.
Basi haina shida wadogo zangu, acheni mimi nikayajenge. Si mnajua dada yenu sina baya. Ila baya tu ilishanichura. Mbona aibu mtu mzima?
Mbona bado?
Mwenzangu, mbona hivyo bila hata taarifa unakuja hai hai vijumbani kwa watu? Ikiwa mimi na wewe tushazoeshana tukikutana mambo yetu juu kwa juu huko, tukija huko kila mtu na habari zake. Kilichokuleta hapa saizi ni
Yaani mimi nimeingia Tanzania leo. Nimetokea Kongo Lubumbashi. Nimepitia bonda Kasumbalesa. Nimeona nipite kwa mke wangu nije kwako kwanza.
Hey, mpenzi wangu mimi ndo nakupendaga hapo. Yaani unanikosha kiroho changu. Kwa tafsiri hapo utakuwa na viela.
Maana nyinyi madereva na wajua. Utasikia oh, Kilunguila una kidemu chako. Ukija huku mtu wa mbu unaacha vigunia viwili vitatu mpaka ufike huku kwetu Temeke ushachoka, umebaki wewe tu na glisi zako. Nongo tunazitoa sie inahusu afu bila hela.
Sasa sikiliza. Maneno hayo sio ya kuongea hapa. Tafute sehemu nzuri ya kutulia tuongee. Au unasemaje?
Haina shida mpenzi. Kama unavyojua unavyonikosha roho yangu katika wale 10, wewe namba 1. Ehe, kwa hiyo unataka chumba cha bei gani?
Si kama kawaida 10,000 15,000. Au unasemaje?
Sasa hapo inabidi tupate chumba chetu cha 10,000. Maana nikikutoza 15,000 baba wewe, nikishatoka huko mijasho tikatika hata kushushia na kisungula kinanishinda. Haya.
Unalipia sasa hivi?
We nipe baba uone maajabu ya mwisho ya dunia yanavyoenda. Yaani hela unaifinyia huko huko. We naye baili vyela unavyo. Haya. Narudi. Sasa wadogo zangu, nisikilizeni kwa makini. Mimi leo nina hamu ya kula kinguru na ugali. Sio mnaguna, fanyeni muende mkanichukulie tena Temeke Stereo.
Ila dada mzangu kule ni mbali. Tupe hela ya bodaboda ili tuwahi kurudi.
Uwaie umuwaie nani? Umuwaie nani kinachokufanya wewe uende huko uwaie hapa? Sasa nisikilize. Hapo hamna bodaboda wala daladala. Hiyo mama hamza kanuni. Cha kufanya mnapita shortcut hapa. Hapa. Mnatokea vichochoro vya haya, mkikunja, mkinyoosha, mshaibuka. Mmeona hamwezi, hapo inabaki 200. Nendeni nunueni karanga, mnapita mnatafuna, mnapiga story. Story zikiwashinda hamna, mnahadisia na movie za Kihindi dada. Zinatoka za Kikorea, zinakuja za Kituruki, mkija za Kihindi mpaka mkirudi Bongo, mshafika stereo muda.
Ila tuachane na yote. Dada, twende mbele turudi nyuma mwenzangu. Kwa hiyo shoga yangu umekosa wanaume wote mpaka ukaenda kule kwa gume gume kama lile.
Naye mdogo wangu acha gugu. Nilishawaambia msiangalie sura, nyie angalieni maokoto tu. Mnafikiri vile viroba vya mkaa, michele na kuja humu ndani vinatokea wapi? Ndio kwa yule yule mwenye sura chakavu. Msimuone vile baba watu anajituma yule kunihangaikia mimi. Lakini dada ninavumilia mengi. Wewe angalia pale alivyokaa ile sura kama jafongo gari ya zamani. Hatari. Tena msimuone vile yule. Baba Mkongo, mama Mdengereko. Kachanganya damu. Wewe unafikiri kiumbe gani kingetokea kama sio? Maana kakaa pale kai kimoji cha WhatsApp. Yuko. Haya, fanyeni haraka mdogo wangu, mwenyewe asijakasikia tena tunamsema. Unajua mtu akisema siku zote anajihisi. Waeni nisikose maokoto.
Aya, basi wewe naye kachukue viatu tuondoke.
Haya mpenzi, twenzetu ndani tukajivinjari.
Utachelewa, bora tuende huko kwanza.
Yaani unashindwa hata kunielewa. Sijui hizo nywele au kitu gani. Yaani mimi maana yangu, shughuli zote ambazo zinatakiwa tukafanye gesi tuzifanyie humu ndani. Kwani wewe mule ulikuwa unaenda kwa ajili yangu, ulikuwa unaenda kwa ajili ya kuangalia mandhari? Tena hapo ufanye haraka haraka, mama mimi wadogo zangu nawajua wale. Walivyokuwa wadogo wamechanjiwa. Dawa mama katoa Pemba. Kwa hiyo unaweza ukashangaa sasa hivi wamerudi hapa. Sio da, hebu fanya haraka uinuke. Wewe unafikiri maisha sasa hivi kwenda kumpa mtu 10,000 mchezo? Riziki hiyo imekuwa sisi ndo wagawa riziki. Kinachofanyika huku ndo tungeenda kufanyia huku. Hebu twende bwana mpenzi ukaenjoy. Inuka basi, at least hata nikakunywenyewe vindevu hivyo. Twende. Watu wa Kongo nao wasumbufu.
Poa, alotoka hapa yule mwanao.
Dalili za mwamwa. Poa bibi bwana kule simkubali wala nini bwana. Kwa kuja hapa ifarabuliza mzee afu baadaye ananipele itikadi ambazo sizielewi. Hapo nimemwambia wewe akome kuja hapa. Mimi nakuja kumtia madisu yule. Hajui kama sisi ndo wazao Itemeke. Itemeke sisi tunaijua, alafu sisi masela, tuna masela tuliopinda kweli kweli. Sisi hatupendagi dharau.
Poa, yule mwanao mieyusho sana, yeye anajifanya Google kila kitu anakijua. Sijui unanielewa. Juzi kati hapa nimekutana naye kaniletea mieyusho mwanangu, nimemtafutia mteja. Alafu ananigia mimi shilingi 3,000.
Du, anaongea shilingi 3,000.
Yaani mteja nimemtafuta mwenyewe, nimempelekea, nimefanya kazi ya kumpeleka tu kwenye chumba. Lakini matokeo yake ananipa mimi shilingi 3,000, nimemind.
Ndio maana nimekutana naye pale nikataka kumhakikishia heshima yako tu.
Alafu mnamwita dalali nani huyo?
Anajiita Dalali Masudi.
Du. Hebu shika stiki bwana. Yaani hapa mwanangu sio pa kujiachia. Hapa gusa achia twende kwao.
Samba samba.
Vipi hapo Faza Mauje?
Sasa mwanangu, unajua mimi nishakuwa mtu mzima. Kuna muda nahitaji nipumzike. Hizo kelele kelele za redio inatokea wapi? Hebu punguza sauti ya redio yako.
Unazingua bwana. Kwani mzee kipindi cha ujana wako nani alikuwa anakusumbua? Eh? Kwani babu si alikuacha ukatamba, ukakanya, ukachafua mtaa wote huu? Sasa hivi mzee umi wakati wangu, acha nikanye, acha nitambe. Na mimi nifikie umri wako nitatulia tu. Umri wangu.
Mimi ninachokataa isiwe kama zamani Mundoba, mage nilikuwa na mikelele mingi. Kwa hiyo mimi sihitaji hizo kelele.
Alafu sikia mzee. Kuna kile kijamaa chako kimekuja hapa, sijui mnaita kidalali nani, sijui kile. Kiambie mimi na mazoea nacho sitaki. Kikae tena mbali na mimi nitakuja kukichafua. Sababu kinakuja hapa kinataka kuleta utawala mtaani kwangu. Nimeshindwa kukichafua kwa sababu heshima yako mshua. Mimi sitaki mazoea Faza Mauje. Kiambie kabisa. Hii namba mbaya. Mimi mtoto atemeke. Tena muuni niloshindikanika. Nimemaliza.
Sawa, nimekuelewa. Punguza sauti ya redio yako hiyo.
Ah, wewe kwenye kipengele cha kula, mbona sasa umenipa kidogo?
Hebu rizika nayo. Sikiza nikwambie mcha Mungu. Unajua vitu vingine unatakiwa ujiongeze eh? Wewe unajua kwa nini dada sisi katuagiza stereo? Wakati huyo nguru mtaa yombo tu hapo anapatikana. Wale hawataki kwenda popote. Wataka kamalizane pale pale. Nipo sana namjua vizuri. Hakuna chakula guest wala kuna vichochoroni.
Ndio maana ametutoa haraka eh?
Sasa
Wewe Dalali Masudi yule?
Ha! Yaani ule mchezo ngoja nikamuonyeshe samba sote.
Ah ah. We Sado.
Wewe.
Ah, wow, my baby. Sado. Oh yeah.
Wewe. Yaani una chochote cha kuniambia mdalanda mkubwa wewe? Kwa hiyo wewe zawadi zote, vijana vyote vya kunaletea kupita jasho maamuzi, si ndio eh? Yaani mtu mwenyewe huna kazi yoyote. Kazi yako mpaka upependo ibustike.
Sado.
Naomba niache. Niache. Yaani wanaume kama nyinyi baadaye ndo mnakuwa majunya. Kazi kutegemea wanaume wenzenu.
Wewe naomba umtoe huyu. Nitakuja nimpige kichwa jisikie vibaya. Mimi vichwa vyangu nikipiga atajisi yuko sehemu ya starehe, huyu ametulia na kunywa bia.
Wewe kelele. Wewe nani umpige? Unipige au tupigane? Eh? Sikiza nikwambie. Nipe zawadi zote za kwangu kwa bwana wangu. Huna chochote cha kuniambia dayari.
Sado, hebu muache. Atatutia aibu bure huyu. Na vitu vingine hivi ni vya kupita. Na mtaa wenyewe huu ni mdogo. Atatujazia wapi?
Nani amtia aibu? Mimi mwenzangu kutia aibu nishazoea. Labda kwake.
Hebu muulize huyu bwana wake gani? Mbona mimi aliniambia kashaachana naye? Yaani hapa mimi naona kama yupo kwa ajili ya kunivuruga na kuniharibia ratiba zangu za leo.
Ah, na kuvuruga. Sawa. Ndio nilikwambia nimeachana naye. Lakini sasa hivi upo naye wewe. Upo naye wewe? Haya faidi basi. Faidi, nenda kafaidi.
Unasusa. Sasa mimi bwana nitakuwa naye na nitatamba naye.
Posa, nisikize vizuri kiumakini, naomba tuheshimiane ujue. Mimi nyumbani kwangu hajafika mtu yote zaidi ya kwako, alafu mimi nakujua vizuri, nahitaji simu yangu.
Wewe usitaki kuniletea nzi na kujua kuliko unavyonijua.
Usione nimekuvumilia. Mimi kawaida yangu mtu haji kutamba mtaani kwangu. Sijui unanielewa vizuri eh? Hapo ulipo chungu chako akihivi mpaka kichochewe. Upo kama turubai. Usimami mpaka uwekewe mti kati. Eh? Mimi kama kuiba ningeiba mambala. Uwaga siibagi visoswadu. Vitanisaidia nini mimi katika maisha yangu? Wenyewe anakwambia ukifanya fanya kweli. Na mimi kama kuiba ningeiba kweli. Usiniletee masiala mimi. Nenda nisije nikakudhalilisha mtu mzima ovyo. Nenda. Fanya uondoke. Unajiita dokta, dokta anakuwa hivyo.
Kwa maana simu mnaobishana nayo ni simu ambayo umenipa mimi nikauze au?
Kweli ndugu yangu, hapa palipofikia sina hata sababu ya kuongopea. Mimi simu nimeichukua, lakini yule jamaa nilikuwa namdai. Kila siku alikuwa ananizungusha. Kuna jambo nilifanya mimi na yeye akanikimbia akaingia mitini. Nikaona isiwe shida. Ya nini? Nimeenda kweli nimechukua simu. Lakini hapa ilikuwa ngumu mimi kumkubalia kama kweli mimi nimemuibia. Wewe kuweza?
Ndio maana pale ubanda ulivyomwona ukamkimbia, si ndio?
Nimemkimbia. Wewe nafikiri angenikuta pale ingekuwaje? Mjomba vipi? Ndani joto nini? Ushazoea nyumbani Mafinga eh?
Oa unazingua ujue huyu nani? Oa vipi hapo?
Lakini wewe
Vipi hapo unaletea mimi dharau nitakupiga mbisu ujue.